Anauliza muulizaji, je, inafaa kuanza kulipa deni la saumu ya Ramadhan hali ya kuwa tarehe ya kuingia katika ada ya mwezi, yani hedhi, inakaribia, labda bado kama siku mbili tu? Aljawab, naam. Jamiu alayami allati lam yahrum fiha as-sawmu yajuzu alqada'u, ay qada'u siyami Ramadhan. Jawabu ni kwamba naam, katika masiku yote ambayo hayakuharamishwa kufunga ndani yake, basi ndani yake masiku hayo inafaa kulipa saumu Ramadhan. Masiku ambayo yameharamishwa kufunga ni masiku ambayo kwa mwanamke ni yale ambayo anakuwa yumo katika ada zake au ada yake ya mwezi, au katika hali ya ada ya baada ya uzazi, yani katika nifasi. Kwa hivyo hakuna kizuizi kufunga au kuanza kufunga Ramadhan, kuilipa kabla ya kuingia katika ada ya mwezi kwa siku mbili au siku moja au siku tatu. Almuhimu ni kwamba ahakikishe yuko tahara wakati wa kutekeleza ibada hiyo. Fa idha dakhala waqtu alhaidhi tawaqqafat an siyami hatta yanqati damuha, na ikimalizika, kwa maana yani ikifika ile saa au wakati ambapo anaingia katika ada yake ya mwezi, hapo ndipo atazuia kuendelea kufunga mpaka damu yake itakapomaliza. Wala yadhurru adamu adhitisali fi hadhihi alhala, na wala haitodhuru chochote ile kuwa hakufululiza, hakufatanisha kulipa ile Ramadhani, kafunga siku mbili, kapata ada ya mwezi pengine siku tatu au siku tano au tisa au 10, kisha akaendelea kulipa, haitodhuru kitu, kwa sababu ni lazima kuacha kufunga wakati wa ada ya mwezi, na ikiwa tahara ipo basi inaruhusika kufunga wakati wote. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kwa kufunga kwa kuanzia siku hizo kabla ya kupata ada hiyo kwa siku mbili au chini ya hapo au zaidi ya hapo, yote inakubalika midhali yuko tahara wakati wa kutekeleza ibada hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.